Nataka nikuambie kitu. Sebene la mchana linachezwa na watoto na sebene la usiku linachezwa na watu wazima. Hii ina maana kwamba mimi inanipasa niingie uwanjani sasa. Hivi wewe unataka kuiona jamii yote kwamba ni pumbavu kama unavyofikiri kwa akili zako, si ndio? Hata mimi nimekuwa mjinga kwa kukuozesha mimi ndugu yangu. Wewe ulisema kwamba unampenda ndugu yangu kwa dhati. Tena ndoa ikafungwa na ukalipa mahari kwamba utakuja kuishi naye kama walivyo wanaume wengine wanavyoishi na wake zao. Lakini wewe umemweka dada yangu tupu, mtaa mzima wanamzungumza vibaya dada yangu kwa sababu ya ushenzi wako wewe.
Halo. Yaani hapa tangu Tekla nimemtuma mpaka dakika sijamuona. Hapa namsubiria hapa nimwachie nyumba, sasa nikitoka nitaachaje mlango wazi shoga yangu? Taiachaje shoga yangu nyumba? Taiachaje? Nisubirini jamani, kwani shughuli yenu nyinyi ndio mama shughuli jamani? Mbona kama mna haraka? Nisubirini akija tu mimi sasa hivi nakuja. Ah, taratibu jamani. Shughuli tutaiwahi tu. Wewe si ndio mama shughuli na wewe mbona una haraka haraka hivyo? Tutaiwahi tu, ondoa hofu, muda sio mrefu. Atafika muda sio mrefu tutakuwa hapo. Muda sio mrefu tutakuwa hapo. Haya. Hivi wewe Tekla. Hivi unajua kama nichelewesha mishughulini wewe? Tangu nilivyokutuma ndio unafika saa hizi kweli jamani? Mbona unifanyia kusudi wewe mtoto ni wa aina gani?
Mama, hizo mada hata hazina umuhimu hapa. Hebu niambie ile simu ya juzi iko wapi?
Unataka ya nini?
Sasa mimi si nimekuuliza.
Ya nini?
Ile simu ya juzi iko wapi? Maana uliniambia iko ndani, si ndio? Mama, usichokijua janja zako zote nazijua. Alafu watu ambao unazungumza nao wewe na mimi ndo marafiki zangu. Hivi mama, tufanye mimi na Mbwembwe tumeachana. Wewe unapata nini?
Mtaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Kila siku naongea, wadogo zangu, mnapata tabu. Mimi nipo, nyumba yetu ipo. Kumhangaikia mtu ambaye hajielewi na wala hajitambui, tayari hana upendo tena na ndugu yetu. Amemsaliti na kumwacha hapo. Naeleza rudini nyumbani basi tuendelee tufanye maisha hapa, amuelewi. Basi kama inakuwa ni ngumu kwa namna hiyo, tujue kitu kimoja tu. Mrudi tuje tukae wote hapa tufanye maisha, mambo mengine yaendelee. Yule bwana yake atakuja kumletea talaka huko huko nyumbani kama ameona amemshindwa ndugu yetu. Au unaweza ukaniambia labda ni kitu gani kingine tena ambacho umeshauriana na dada yako na umeamua kuja kuniambia hapa?
Dada kanituma kaniambia nije kwa kaka nikwambie kwamba tusaidie hata hela ya chakula.
Ndugu wangu, mnafahamu wazi mimi mambo yangu hata bado hajajichanganya kabisa. Kipato nilicho nacho mimi bado ni kidogo. Lakini bado mnashindwa kujua tu. Kwa hiyo mnakuwa na vichwa vigumu, mnashindwa kuelewa kwa nini. Kwa hiyo mnashindwa kunihurumia na mimi wakati mnajua kwamba kipato changu bado hakijachanganya. Mambo yangu bado hayajawa vile ambavyo yanatakiwa yawe. Sasa naomba nikuagize kitu kimoja. Nenda kamwambie dada yako, kaka amesema tufungashe mabegi yetu turudi nyumbani. Habari za kula na mambo mengine madogo madogo, nikiacha hata 500 asubuhi najua tunagawana vipi. Nenda kamwambie hivyo. Akishindwa yeye, wewe rudi nyumbani.
Hapana kaka, siwezi kuja nyumbani kwa sababu nikija nikikaa hapa nikimwacha yeye kule, na sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, na ukiangalia msaada wake ni mimi na wewe kaka wa kumfariji. Sasa hatuwezi kumwacha peke yake, siwezi kaka nikamwacha peke yake. Mimi pia naumia kaka, kwa dadangu anateseka vile, naumia kaka.
Tutamfariji mara ngapi? Tutafarijiana mara ngapi? Kitendo cha kumtaka aje hapa nyumbani ni kumfariji. Na kumfariji yeye ni mume wake. Mume wake sasa hivi ameyumba, hamtaki, hata matumizi hatoi. Mbona nimejitahidi jamani?
Kwa hiyo
Siwezi kumwacha peke yake.
unanishauri nini sasa?
Ni kwamba utusaidie tu hela ya chakula, huenda yeye kichwani kwake ana plani B ambazo anazifikiria.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari, utaniumiza kwetu pwani ukujali.
Unajua Juma, najua fika kama namheshimu sana mkeo. Na isitoshe shemeji yako mimi ni rafiki yangu. Lakini hiyo yote umeona haitoshi. Umeama nyumbani kwako, umeacha familia yako, umekuja kuishi kwetu.
Sio mimi nanisema. Ongea na mama yako.
Hivi uoni kama yule mama kwa ni umri wa mamako wewe?
Hilo mimi alinihusu. Alafu kumbuka kwamba mimi baba yako. Sasa unakuja unanipatia kama hivi. Uone kwamba unanikosea adabu wewe mtoto. Eh? Utakuwa na adabu, unakuja unaongea bwana baba hivi na hivi. Sasa nashangaa kuja kunipatia tena inakuwaje? Unakosa adabu na baba yako wewe.
Mimi wewe? Kabisa tena kana kuita wewe baba. Wewe baba.
Unajua bwana, pako umemuona mama yako yani amekuja kwangu. Unajua kuna vitu ambavyo kaviona kwangu. Unajua ile mtu mzima kama yule kuja kutoka na kijana kama mimi nini. Kuna vitu kaviona ambavyo mwenyewe akarizika navyo nini fresh, alafu ndo mwanaume ndo siona kila siku hapo simu haziishi, anajua kabisa mimi ni umri. Lakini mimi lengo langu mwenzako sio yeye. Nilikuwa nimekufuata wewe hapo. Lakini sasa nashangaa kandaka juu kwa juu mwenzako. Sasa sijui kaniloga, hata sielewi. Alafu mimi shani mimi nakupenda yeye. Yaani mimi nakuelewa kinoma. Yaani alafu toka kitabu basi tu yani.
Hivi una akili timamu kweli? Umetelekeza familia yako, umetembea na mama yangu, bado unanitaka na mimi. Ona ulivyokuwa una aibu.
Achana na mambo ya familia, mimi na wewe. Unajua bwana sisi Waislamu tunachukua hata watoto. Mradi tu oe. Lakini sasa mimi mama yako mimi siwezi kumuoa. Ila wewe mimi nikupata na kuoa kabisa. Yaani nakuoa kabisa. Fresh yani unaishi vizuri.
Yaani nilihisi kwamba ni mwanaume unayejitambua na kujielewa. Kumbe una akili. Yaani sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama wewe.
Shani. Ah, tuongea vizuri basi.
Nafaidika, nakuwa nimeitunza elimu yako na utaenda sehemu salama.
Sasa elimu inahusikaje kwenye mapenzi? Eh? Afu yale ni mapenzi yangu. Wewe mbona ulimchagua baba mkawana ambao kipindi ambacho yuko fukara kabisa?
Kwa hiyo unafuata kumbo.
Basi kumbe unafuata mapenzi. Alafu sasa naomba ujaribu kuongea na vipi. Yaani kitu ambacho mnachokifanya mnatonga maji kwenye kinu. Hamwezi kubadilisha chochote. Na naona mpaka hapa mlipofikia, kusanyeni virago vyenu, alafu rudisheni majeshi yenu nyuma wewe na vita. Vita mmeshinda.
Ana shoga yangu.
Niambie.
Kwa upande wangu sasa hivi naona kabisa mambo yametaradadi.
Wache wewe. Nini tena?
Yule boyfriend wangu anataka kuja kujitambulisha nyumbani.
Makubwa. Yaani mimi najua ananiambia kitu cha maana. Kumbe unaongea upuuzi huo.
Kwa hiyo ile nalo naliona lisio la maana, sio?
Yaani kwa hiyo umelizia kabisa.
Nimelizia ila tu ninachomhofia mama Shani. Nadhani unamjua. Yaani hapa nahofia tu nitampelekaje pale nyumbani, lakini nipo tayari.
Yaani rafiki yangu anachekesha sana. Hivi mfano mzuri dada yangu yule pale.
Mwanzo wa shemu alikuwa mahaba moto moto, eh? Nakupenda nakupenda, sijui nitakuoa. Uzuri kweli kamuoa dadangu, sherehe kubwa imefanyika. Yule kaingizwa ndani kazaa. Baada ya kuzaa tu shemu huyo kaenda kwenye michepuko yake. Sasa hivi dadangu yule mtaani anahangaika.
Sasa mambo ya shemeji yako na dadako yanahusiana nini na mimi?
Hivi unajua rafiki yangu wachekesha. Wanaume wanakuja kwa gia nyingi sana, eh? Yaani mfano ukiangalia yule Chidingdingu, Mr. Chidingdingu, mimi alinifuata kanitongoza.
Mr. Chidingdingu anakutaka wewe.
Huyo huyo Makonde yule. Kaja nakwambia, oh sijui nakupenda, sijui nini nini, kanitilishia verses nakwambia mistari hivi.
Kwa hiyo kafanyaje?
Yaani nusu kidogo niingie kingi, lakini nikafikiria nikimkumbuka tu dada yangu aliyomkuta, sina mtena.
Lakini labda ana mapenzi na wewe.
Wapi? Sio kweli. Sikushauri rafiki yangu, achana naye. Hata shemeji yangu alikuwa na mwelekeo kwa dada yangu, lakini katembea na mama yako.
Lakini anavyoonekana ana malengo na mimi.
Achana naye, timiza malengo yako kwanza.
Nyamaza. Yataisha tu.
Nimechoka mdogo wangu na makelele kila siku.
Yataisha dadangu tu, yataisha.
Itaisha lini mdogo wangu? Kila siku mimi tu.
Dadangu nyamaza bwana, yataisha. Shem, dada nyumbani anakuja analia.
Analia?
Eh, analia.
Analia nini tena?
Sijajua analia nini.
Sasa sikiliza. Wewe nisubiri hapa ofisini. Mimi ngoja niende mara moja nyumbani. Sawa?
Sawa.
Usimruhusu mtu anaingia hapa.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa.
Mala, dondondoka nyokote, imala, kukukosa sitoke, dhoofu hali, umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo ha, tumepitia mengi, nikajipa imani sitokuja nijutie. Dondondoka nyokote imala kukukosa sitoke, dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde.
Kwema?
Nataka nikuambie kitu. Sebene la mchana linachezwa na watoto na sebene la usiku linachezwa na watu wazima. Hii ina maana kwamba mimi inanipasa niingie uwanjani sasa. Hivi wewe unataka kuiona jamii yote kwamba ni pumbavu kama unavyofikiri kwa akili zako, si ndio? Hata mimi nimekuwa mjinga kwa kukuozesha mimi ndugu yangu. Wewe ulisema kwamba unampenda ndugu yangu kwa dhati. Tena ndoa ikafungwa na ukalipa mahari kwamba utakuja kuishi naye kama walivyo wanaume wengine wanavyoishi na wake zao. Lakini wewe umemweka dada yangu tupu, mtaa mzima wanamzungumza vibaya dada yangu kwa sababu ya ushenzi wako wewe.
Sina shida na dada yako mbona? Mbona tunaishi vizuri tu.
Nini wewe?
Mala, nadondoka nyokote, imala, kukukosa sitoke, dhoofu hali, umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo ha, tume.